Nini katika himaya yangu?
Unataka ujue mimi ni nani? Nakupa onyo, nenda ukatubu.
Kutubu? Kutubu ndio nini? Nisikilize. Katika hii himaya hajawahi kuingia mtu yoyote ambaye anafanana na kikaragosi kama wewe. Lengo lako nini? Sasa iko hivi, kama ulikuwa haufahamu kuwa mimi ndo brigedia, mimi ndo mwamba wa kijiji hiki, nataka nikupe fundisho ambalo hilo fundisho utaenda kuwafundisha watoto wenzio kama wewe.
We Aisha, natoka na kuachia nyumba hii, asije akaingia mtu yoyote tofauti na watu wa humu ndani. Unanielewa?
Sawa.
Na ninapoenda nikirudi nikukute hapo hapo, yaani hapo usinyanyuke hapo. Umenielewa?
Sawa.
Umenielewa?
Hivi tunaruhusu vipi mtu hatoki alikotoka huko aje kutamba katika utawala wetu? Mtu anatoka alikotoka huko anakuja kunikuta niko bize kabisa na kazi zangu, naandaa pombe kwa ajili ya wateja wangu, afu anakuja kuzungumza vitu ambavyo hata sivielewi. Na ukiangalia kabisa mtu mwenye ni katoto kadogo, inawezekana vipi?
Punguza mdomo. Hicho kidomodomo chako hicho kitakuponza, utaukalia. Karibu ukae.
Hivi Mama Cheusi, mkuu wangu wa kazi, inawezekana vipi katoto kadogodogo ambacho unaweza toka kafinyanga hapa katika mkono na ukaamua kukatupa huko, kanakuja kutamba katika utawala wa mimi Kiweba, mtoto wa Mzee Ndela, mzee wa kujikuna hivi, eh? Inawezekana vipi hiyo?
Mambo haya yametokea leo.
Leo hii ninakwambia.
Yaani mimi hapo sasa ndo ninapochanganyikiwa. Kwa sababu gani? Mama Meja naye ametoka kupiga simu. Anasema mumewe amebadilika. Tena amebadilika sana. Hataki pombe, na leo hii amemkanda, amempiga vizuri sana. Hii inanitia mashaka. Isiwe yule amejigeuza tena, anakuja kwa design nyingine. Naomba leo jioni tukutane.
Sasa kama ni hivyo mkuu, naomba iwe kweli basi. Tuweze ili jambo kuliweka katika mstari ambao uliokuwa mzuri. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Mimi furaha yangu ama wote sisi kuona watu wakiteseka, sio kuona mtu anakuja kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Ushanielewa sio? Kama mimi nimeshazoea watu kuwapelekea moto na sio kuwashenyenta, kwa sababu mishenyento sio shida yangu mimi. Shida yangu mtu nikimwona nikimpelekea moto akiwa anaumia. Kwa hiyo nakuomba mkuu, ili jambo tuweze kuliweka liwe sawa. Sijui umenielewa?
Na ndio maana nikakwambia Leo jioni tukutane. Lazima tujue nini tufanye ili kulitengeneza hili jambo.
Sawa. Kama ni hivyo acha mimi niwahi sasa.
Yote atakwisha jioni.
Aya, ila angalia tusiuponze bwana.
Amechanganyikiwa mtoto wa kiume. Haya.
Oh, mama, kwa haya nayopitia, kama ungekuwepo nisingeteseka mama, roho yangu inaniuna. Oh, oh, oh. Mama, natamani siku zirudi nyuma iwe kama zamani, umeniacha mimi bado.
Aisha, kwani mimi mamangu yuko wapi?
Mimi sijui.
Mungu wangu nisaidie mimi, oh mama we. Ma, mimi oh mama.
Aisha.
Pamoja.
Marahaba mjomba, mambo? Mbona umekuwa mnyonge hivi?
Hakuna kitu.
Mjomba, usinyongopee. Hakuna kitu. Basi kama hakuna mtu aliyekupiga wala hakuna mtu aliyekunyanyasa, mimi sitaki nikuone ukiwa katika hali hiyo ya unyonge. Umenielewa?
Sawa mjomba.
Alafu sasa mimi naingia ndani, sawa eh? Chochote utakachokisikia kutoka ndani sitaki uinuke, ukae hapo hapo, kwa sababu nikitoka nikienda dukani nitakuletea zawadi, sawa eh? Usiinuke, umeelewa? Aisha mjomba. Mjomba, sasa mimi natoka, kuna mahala kidogo naenda, alafu nitarudi, sawa?
Mshawi anaweza kucheka na wewe,
Wenyewe. Mama Cheusi.
mshawi anaweza kuila na wewe.
Oh. Hebu toka kwanza.
Oh, mama.
Simu haijatosha mwenzangu, nimeona tu na mimi nije. Kwanza heshima yako.
Marahaba.
Bi Cheusi, mambo ni mazito. Kwa ninavyoona, ninapoelekea huko mbele naenda kuumbuka.
Uwe, na wewe ndugu yangu unafanya nini? Tumekuja kuburudika, tumekuja kuoga hivi vinywaji. Ngoja ncheke kicheko cha dharau, kwa sababu kuna watu tulikuwa nao tukifurahi nao. Ilikuwa ikifika saa 2 saa 1 za asubuhi kabla jua kutoka, ngongongongongo, Fungua kuangalia mtu nani mwenzetu. Leo wamejifanya kina Yohana Mbatizaji, yani wamejitenga, wamekuwa kaa watakatifu. Wengine ni masinichi tu.
Unajua sisi wanywa pombe tuko timamu sana tena sana. Tunamshangaa ndugu yetu, kwa nini umeacha pombe? Umetuachia starehe, umekimbia, una shida gani?
Unajua kwenye hili hakuna aliyenishauri wala kunishawishi, na sikwenda kwa mganga wala kwa shehe yoyote kuniombea dua. Ni mapenzi yangu tu mimi mwenyewe, baada ya kuona hii pombe kwanza inanivunjia heshima, inanipunguzia hadhi mtaani, sisaminiki kwenye familia yangu, siaminiki kwenye ujumla wa familia yote iliyo mtaani. Ndio maana nimeona niachane na hii pombe na niwe mtu wa kawaida tu.
Una heshima gani wewe? Umekuja tu kutuchorachora tu hapa. Una lolote, sema una hela, ndo maana umeamua uache pombe.
Maana yule bwana tayari habari za pombe ndo keshaacha, kesha kwa yuko timamu tena, mimi tena sieleweki. Kila neno neno.
Mimi Mama Meja nakuelewa. Tena nakuelewa vizuri sana. Mwenzio naye Kiweba ametoka hapa hapa.
Kiweba?
Alikaa hapo. Sasa hivi hapa.
Kosa tunafanyaje?
Leo hii nataka tukutane kwenye kiwanja chetu cha kazi. Hapa sio sehemu sahihi.
Mnajua mimi nimeongea tu kama ushauri. Kama mnaona ushauri wangu mimi naongea ni wanyoko wanyoko, basi na nyinyi mnaweza tu mkaacha.
Mimi binafsi siwezi kuacha pombe. Mimi binafsi siwezi kuacha pombe.
Mitume wanasema hivi.
Wanyie, naomba mnisikilize. Tena mnisikilize kwa umakini tu. Kama unajijua umekuja hapa na hauhitaji kuagiza kinywaji cha aina yoyote, basi nilikuwa naomba utoke uwapishe watu ambao wanaagiza vinywaji, kwa sababu katika hii sehemu yangu sijaweka kwa ajili ya watu kuja kupiga stori. Nimeweka kwa ajili ya watu kuja kunywa pombe ili niweze kupata faida. Kama unajijua hauwezi kuagiza pombe, naomba chapa lapa.
Ndugu zangu, mimi niwatakie unywaji mwema.
Sio unywaji mwema, kulewa kwema.
Kwanza naona tupige cheers.
Wasalimie.
Piga cheers.
Mama Meja, tutaacha ndala hapa. Tukutane kwenye uwanja wetu wa kujidai.
Kama ni hivyo basi kweli tusubiri muda. Tutaonana baadaye basi mkuu.
Kajiandae.
Naomba mnisikilize. Na naona kuna ugeni. Inawezekana ikawa mmoja wenu ndiye ambaye alikuja na huu ugeni.
Ewa! Hapo hapo usimalizie baba. Huu ujio uliouona huu kimwamba ndo niliyekuja naye. Nimesema hivi, anatoka nguruwe anakuja chui, akitoka chui anakuja tembo. Huyu ndo tembo. Huyu ndo tembo baba, nimekuletea.
Kwa muda huu, kutokana huu banda ni wa Kiweba, mtoto wa Mzee Ndela, yani kwangu utamu ni utamu, na huu ni zaidi ya utamu. Nawapa chupa tatu kila mmoja wenu.
Pombe mitano tena.
Mitano tena.
Pombe mitano tena.
Mitano tena.
Sasa kama yeye atatoa chupa tatu, ngoja tumpe burudani kidogo.
Mupe.
Twende wote. Oh jijo.
Ojijo, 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 ojijo.
Ojijo, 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 ojijo.
Unalia nini? Unalia nini?
Baba kanipiga.
Babako kakupiga? Umefanya nini? Sina kuuliza wewe. Hebu inuka twende. Inuka twende.
Oh, mama, kwa haya nayopitia, kama ungekuwepo nisingeteseka mama, roho yangu inaniuna. Oh, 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 mama,
Aisha, vipi mjomba? Naona mwenyewe umekaa, sijui unarusha, sijui unacheza makida makida, sijui unacheza mdako. Haya. Yuko wapi shangazi yako?
Mimi sijui.
Haujui? Kwa hiyo upo mwenyewe tu hapa.
Alafu mjomba, bora hata ulivyompiga Meja. Mara Meja kapita pale kanipiga mkonzi bila sababu.
Kumpiga Meja?
Ndio.
Aisha wewe.
Alafu mjomba, ulisema unaenda dukani sasa hivi, unarudi sasa hivi unaletea zawadi. Mbona umerudi usiku?
Wewe Aisha, wewe umechanganyikiwa eh? Eh? Umelipuliza kidogo eh? Wewe mimi naye tumeonana saa ngapi? Na wakati mimi hapa asubuhi tu nimetoka, wewe hujaamka bado. Ah, tumeonana saa ngapi?
Si pale.
Pale wapi Aisha, mimi hatujaonana mimi na wewe. Ah, Aisha bwana. Acha kunitoa system zangu. Ah. Mara Meja. Mbona mmekuja mmefura vipi mtu na mwanae?
Kwa hiyo baba Meja, kunipiga mimi uliona haitoshi. Umeamua mpige na mtoto.
Unanifurahisha mimi. Mimi nimempiga Meja.
Baba Meja, usijifanye sisi ni wendawazimu. Huyu mtoto umempiga leo mchana wa leo. Sababu ya kumpiga huyu ni nini?
Yaani sio wewe, sio mwanao, sio yule Aisha. Wote mnanichanga, mnaniambia habari sijui kabisa. Wewe mimi nimekupiga saa ngapi? Kwanza mimi nawe tumeonana leo. Si ndio kwanza naiona sura yako kagongole hiyo. Nimekuona saa ngapi mimi? Na nimekupiga saa ngapi? Mama Meja, naomba heshima isivuke mipaka. Mimi nimempiga kwa sababu gani? Haya, kama nimekupiga sawa. Unaweza kuniambia sababu nilikupiga nipi? Muulize mwana nimempiga kwa sababu gani?
Eti Meja alikupiga kwa sababu gani?
Baba kanipiga kwa kosa la kumpiga Aisha.
Umeona sasa? Kumbe Waislamu wanasema wa matajini tudani, ulivyofanya ndivyo utakavyofanyiwa.
Kwa hiyo yule kenge ndio sababisha mimi mwanangu apigwe, si ndio?
Yaani laiti kama ningemjua huyo mtu alimtembezea kitondo huyu. I say ningemwandalia bonge la zawadi. Wewe anamfanya yule punch bag. Yule naye mtoto amezaliwa. Usio unamwangalia mwanao tu Mama Meja. Kwani ana maumivu yule?
Kwa hiyo kupigwa mwanangu mimi ni sawa.
Na ndo akome.
Kwa nini anamuonea yule mtoto? Amemkosea nini?
Ili swala linapoelekea ili swala ni pabaya. Ila nitalikomesha. Meja twende. Haiishi mpaka iishi.
Msinitishe mama Meja. Mimi unitishi njiani, labda unitishe kitandani tu. Mama Meja vipi wewe? Nendeni nyie kina nani? Eh? Kwa mmemfanya Aisha kama panchi begi. Mbona mgusa pale mtakavyo? Waangalie kama chavi cha plastiki. Nendeni.
Sasa tumefika katika uwanja wetu wa kujidai. Tumefika katika uwanja wetu wa vita. Nataka niwasikilize maneno yenu sasa.
Mkuu, hili swala ni lazima tulifanyie ufumbuzi haraka iwezekanavyo. La sivyo huko tunapoelekea tunaenda kuumbuka. Tena tutadhalilika. Na dharau majumbani zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo hili swala tulifanyie ufumbuzi haraka iwezekanavyo.
Ni kweli kabisa unachokizungumza. Na hata mimi naona kabisa katika uwanja wangu wa kazi mambo hayaendi sawa. Biashara yangu imekuwa tofauti na vile ambavyo nilivyozoea. Sasa mkuu, kama hatutafanya kitu basi hili jambo litakuwa baya katika upande wetu. Hebu tufanye kitu mkuu.
Mimi nimewaeleweni, lakini nimekuja na kitu kimoja. Leo nataka tukusanye nguvu zetu wote kwa pamoja. Wote kwa pamoja tutengeneze kombola letu moja tu. Sasa hivi tunalituma. Sijui kama ataamka. Kinyambusiro. Haya.